Wolan wolan mashujaa, rada ni gani?
Rada ni safi na leo vibe ni back to school, si ati nini?
Nitakuwa teacher yenyu on duty, utaniita Sanchez Male.
Mine is to echo what mwalimu has said pale staff room. Wananiita Empress Selina Ote.
Na kama unatujoin tu sahi, karibu ndani ya Shujaaz tuko on.
Shujaaz tuko on. Na silabasi ya leo ni genje kuruka. Wale wa mtandao mtatupata pale Facebook @ShujaazKenya na Instagram @ShujaazKE. Kumbuka hashtag ni tuko on.
Jeshi yangu ya WhatsApp mnaweza sema na mi on 0758 919 709 ama unaweza skani QR code hapo.
Wale wa SMS hatujawasahau, namba ni 20308 na ukumbuke ni free.
Mwalimu, leo tuanzie inspection class gani?
Tuingie daro ya Malkia mwenyewe tuone kama alifanya assignments au sio?
Tuende sana.
Wah, venye kulienda na Breezy. Sitaki tutengane. Nitamwongelesha tu tusort. But what if hatanisikiza?
Malkia. Oya, Malkia. Hutaki kunipek tena?
Ai, Breezy. Kwanza nataka tuongee juu ile fight yetu. Tusiact kama hakuna kitu imefanyika.
Ah, mbona mnapenda kucomplicate vitu? Kenye unahitaji ni hugs, kisses.
Ha! Nilijua tu, hata sitaki tena. Nenda kupractice.
Malkia, ndio huyo boyfriend yako anakufuata.
Ni ex sasa Jipendo. Siwezi kana mtu hana heshima.
Ah, Malkia, acha kunilenga na kuongelesha.
Ah, tumemalizana.
Aje?
How dare you? Breezy, niwache, sikutaki.
Wa bro, vipi? Ni mbaya, acha ujinga.
Ah, relax wadau, huyu ni girlfriend yangu. Right babe?
Hata kama ni girlfriend yako, lakini hupaswi kumshika ambavyo unamshika.
Ah, hata nyinyi.
Hata mimi nimechoka kufanyiwa mabaya. Kama Malkia anaweza kujidefend, pia mimi naweza. Aki vile umejitetea, imefanya nione pia mimi naweza. Boy wangu ananikasirishanga, alafu anasema ni mimi niko na vituko. Lakini sasa najua nitaweza kumwambia.
Wa, pole sana. Wajua vitu vingine ni ngumu kuongea. Lakini muhimu kusema, ku make sure uko safe. Na ndio kitu kama hii isikufanyikie pia. Ukitaka kuongea zaidi, niko na support group.
Malkia na Breeze mko na tie. Points zenu ziko same. Lakini kwa vile ulivyotuonyesha, kumbe una tabia mbaya. Sisi kama judges tumeamua kuwa Breezy uko disqualified. Hautaendelea kucompete. Congratulations, Malkia.
Unajiona kama nani kutonisikiza? Kumbe unaendelea na upuzi wako wa talent.
Ma, please.
Shut up. Wewe, I swear na kupeleka boarding school wewe. Sitaishi na mtoto mkaidi kwa nyumba yangu. Hebu kwanza toka. Toka mbele yangu, sitaki kukuona.
Awo awo, ndio kutoka maeneo ya Malkia jo.
Manze, yani Breezy ajui mambo ya Riz haitakangi nguvu mingi. Usilazimishe mpoa wako hata kama mko kwa relationship.
Muhimu na huku nje inaitwa consent. Alafu magalde, mnacheki ni vizuri kujisimamia na kujibonga kama mtu ana cross line yako.
Vile inafaa. Kumbuka ukidai kuchapiana na Malkia, unaweza mtrace pale Facebook @Malkia na pale Instagram @malkia_shujaaz.
Saa hii mwalimu nikicheki timetable, masani ya kuingia mtaa tusikize mashujaa wanasemaje.
Tuende sana.
What's up my guys, mko fiti?
Tuko poa, what's up?
Niko na bro anasema hivi. Mi niko na one problem kukatia dem, najua tu kwa simu, but kukatia dem live sijui. Alafu tena niko na uoga. Naweza fanya aje niache uoga?
Tunacha tu uoga. So mi yenyewe naona probably yeye aki encounter dem naonekanga ile akili ya lazima amkatie. So I feel like Ndo ease pressure asieke nawe lazima amkatie. You just have to like unaona ukiongea na rafiki yako kuna venye una feeling it's a free convo.
Relaxed.
But sasa yeye labda anaonanga ndo ongee na dem lazima aongee, lazima amkatie, lazima throw game ama kitu kaa hiyo. So I feel like ajaribu tu kuwa kuchukulia on a more friendly perspective, amchukulie tu ka rafiki yake normal, asiende akithrow game, unaelewa?
Yeah.
Kitu kaa hiyo ndo at least atakuwa ameease a little bit of pressure, asijiekee pressure ati lazima cause anakuwa na ile expectations ya lazima nimfurahishe ama anaweza nikataa ama kitu kaa hiyo.
Lazima karibu.
Ndo design unachiki ukiingia hiyo na friendship we hadi akikukataa ama unamsoma ina wewe, unaelewa? So asijipe pressure ati lazima amkatie ama yeah.
Yeah. Unaweza semaje?
Ai, kwani mademu atakukula bro? Composure, confidence, we enda tu mwongeleshe, venye kutago kutago.
Si ndio?
But pia mi nimependa hiyo vibe yako ya hadi mi napenda wasana kwanga friends first, then the rest will come later. So at least I think that's a nice way to go into it. Hiyo ya kwa mabeshte and ka kuna more than just friends hapo hivyo, story inaweza progress venye ita progress. But sasa unaona at least mkiwa mabeshte, by the time mna take your next level, hautakuwa una freeze ukimshow some stuff. Yeah, I feel like that's a nice way of approaching it, in fact.
Okay. Mimi wa hey. Mi sielewi kwa nini uko shy. Juu kama unaweza nikatia kwa simu niingie box. Na eti tukipatana hivi uko kwa nini?
That's a turn off, brother.
Hiyo ni turn off. Hiyo kwanza ni red flag.
So,
Yeah.
Hiyo ni red flag.
Shasema.
Ehe, niongeleshe. Venye ulikuwa unanikatia kwa simu nataka uniongeleshe hivyo. Ama mimi nikukatie. Juu hauta shy juu ya nini?
Na kama ako shy, na kama ako like people are shy, personalities are different, people are different.
So
Kama hawezi tu yani.
yani umenikatia kwa simu, nimekubali, tumepatana na wewe uko shy. Mbona inakaa ni kama mimi ndo nilikukatia wa kwanza?
Hatujui sasa.
Enyewe ina change dynamic.
Why are we allowing that?
Kwa ulinikatia nikaingia box, what do you mean huwezi niongelesha?
Mbona inakaa ni kama mimi ndo nilikukatia wa kwanza? Like jibonge.
Labda kuna anxiety.
Anxiety ya nini?
People are different. Huwezi jua.
Ni sawa lakini talk. It's always about communication. Niambie mi by the way mi nakuwaga shy. Nikiona mtu hivi in real life mi naogopaga na sijui kenye naweza fanya.
Wewe unaweza ambia msee hivyo?
Ndo nitako ile like okay sawa, mi naitwa hivi na hivi na mimi na wewe sisi ni girlfriend and boyfriend.
Okay.
Bas.
Bas. Kuna mambo ya shyness hapa.
Okay.
Wewe unaona?
Mi naweza sema tu anafaa practice more, unaona?
Practice short.
Anafaa practice more, yeah,
Ya nini?
Sasa kia ball. Amis.
like of course uta take misses sometimes, but una learn from the mistakes, unaona?
Mpe close.
Okay.
Kweli.
Like this time ukifanya hivi, unajua next time sitafanya hivyo tena, unaona?
Sawa.
Na unajua tu.
Unaweza kuwa ni hiyo roho ya hizo mara hiyo unakataliwa mara kibao alafu bado unarudi tena.
Ah,
Mi personally walai nikikataliwa mara moja mara mbili,
unaendelea tu kushoot your shot, bro.
Suma.
Ni hivyo,
I'm
It's wrapped.
mapenzi imekukataa, nyota ilienda.
so done. Hey, nyota ilipotea.
That's why it's better you just be friends, then you see where her head is at. Unaelewa? Instead of going all in.
But si mshakuwa friends.
Hapana.
Si kwa simu ukinikatia, kwani tulikatianaje sasa?
Oh, kumkatia kwa simu.
Nataka kuwa ukwe girlfriend yangu, pia mimi nataka ukwe boyfriend yangu.
God damn.
Si tulianza in a conversation, tulianza kuongea.
Wazi.
So tulianza kujuana. So wezi ni hiyo haina excuse.
Hiyo work.
Haina excuse.
Sasa ndo tunajaribu kumadvise.
Jipe nguvu.
But like mi naona pia unaweza mshow tu by the way venye umesema.
Jipe nguvu.
Hapo tu kwa text before mpatane mwambie by the way nakwanga shy kupatana na wasee.
Like ni show tu, mimi nakwaga shy.
Maybe mnaweza think something out. Mnaweza work it out.
Juu hiyo ndio inafanyaga mademu wengi. Ukikosa kumwambia kwa simu, tukikuja tupatane in real life, nitakuwa ile like, bra, please. Wewe story zako ni hivyo. Ziliishia kwa simu na ni hivyo. But ukiniambia, nitakuwa ile like, okay, wacha nimpatie grace of time, tujue venye tuta go about this. But without communication, utakula dust Nairobi kila siku.
Tricky. Kweli kweli.
Alo, shukran sana machampe kwa kushare maoni yenyu na sisi.
Leo machampe imemulikwa si ati nini?
Unajua sisi watu wa shy tunaonewa vibaya sana huku nje walai.
Ai, hapana. Mashujaa wamesema unafaa kutafuta composure.
Composure.
Magaldem wanapenda confidence.
Confidence. Nakwambia si uongo machampe, mnasikia vile tunaambiwa lazima ukatie mpo wako na confidence.
Ndio hiyo sasa. Kumbuka Kama uko na maoni pia wewe unaweza kutuchapia kwa SMS. Namba ni 20308 na ukumbuke SMS ni free na hashtag ni tuko on.
Kwa hiyo story ya kujibonga, si tufike hiyo daro next tusikie Manu akipiga story yake.
Mapema very fast.
Jina langu ni Emmanuel John Ochieng. Tuko Ukwala ndani ya Siaya County. Kwa mtu first time kunimeet, naweza jidescribe kama hard worker. Juu mi firstly napenda masomo, alafu tena honesty na kukuwa mtu anapenda kusikiliza maneno. Growing up kwangu ilikuwanga rahisi, juu nilikuwa na wazazi, wazazi walikuwa wananiprovidea kila kitu. Experience yangu kwa shule, primary school na hakukuwa na shida mingi. Juu primary school, walimu najua primary wanapenda kufuatilia fuatilia watoto, ndio waweze kufanya kazi vizuri. High school pia ni same. Na sasa ni difference yuko la high school na primary. High school unachiwa kiasi, but sasa ni wewe ndio ujijue, alafu ufanye kitu inatakikana vizuri. Sasa difference sasa ukiingia university ni wewe sasa peke yako kujiamulia. Maisha campus kwangu, mimi nayo napenda kujichunga, but sasa ukiwa na marafiki campus, ni wewe ndio muamue na nyinyi vitu mnataka kufanya juu huko nayo hakuna mtu anaenda kushughulikia ama kukulinda. Kuwa na maboys wenye uko nao friendship kwa friends ni nzuri juu mnaeza weka decision zenyu vizuri. Nilikuwa na rafiki yangu fulani hapo, yeye alikuwa na dem fulani, hiyo ni before kitambo, hapo high school tukiwa second year. Huyo rafiki yangu alikuwa anapenda huyu dem wake, lakini huyu dem wake alikuwanga addict, alikuwa ameingilia bangi. Sasa shida huyu dem alikuwanga anapenda kila saa, Anataka huyu Morgan, huyu rafiki yangu, ndiye akuje amsaidie kupata hizo vitu, na alikuwa sasa saa zingine akishatumia bangi anaanza kuwa depressed ama nini. Sasa huyu dem alikuwa anapenda luxurious life, si ndio? Alikuwa anataka saa zingine hadi tuende club, na yeye alikuwa anapenda kwenda ile kila saa kila saa. Sasa ikafika time fulani, si tukaambia Morgan achane na huyu dem. Sisi nao kama rafiki hatungemwacha tu, tukasema tu we nao kama dem wako amekataa kumwacha, kaa tu naye kwanza, muelewane tu. In time wakakuwa tu na yeye kwanza bado, wakaendelea tu hiyo vitu zao. Si tulianza kwa cut off kiplani. Akaanza kurealize, akaambia huyo boy am cut off, atu cut off ama ajichague, si ndio? Kati yake na sisi. Si tukaambia huyo boy, wewe hata ukienda na demu wako si bado si tutakuwa tu na wewe. Wakaendelea tu, alafu for some time akamwacha, akakuja kwetu sasa. Vile maboys kwa pamoja husaidia kwanza decision making. Juu unaweza pata unaweza fanya vitu zingine, maboys wanaanza kucorrect. Alafu pia saa zingine unaweza kuwa na shida, maboys wanaweza kukuokolea. Mi kwangu nataka nikuwe engineer mzuri electrical, naweza shughulika na mambo ya stima stima, si unajua tu. Ndio saa tukue tu maisha nzuri tu, tukue na familia nzuri, yeah.
Anaitwa Man Like Manu pale. Big up sana kwa kushare story yako na sisi.
Tunapenda kucheki machampe wakifuata dreams zao. Manu anataka kukuwa electrical engineer pale.
Manze, na bado ni kijana wa bidii. All the best sana Manu ukiendelea kutafuta dream yako.
Kumbuka, kama uko na swali ama unadai kutuchapia story yako pia wewe, unaweza tuma SMS kwa 20308. Kumbuka, hashtag ni tuko on. Welcome to Bonge.
Welcome back machaji na maempress.
Bado tuko locked in ndani ya Shujaaz, tuko on.
Mnajua after short break lesson gani ndo next?
Tuambie mwalimu.
Masani ya kufunguka roho na Auntie E na Uncle Sasino.
Nayo nayo teacher on duty.
Ni aje wasee wetu, I hope mmekuwa na wiki poa, but leo tumefika ile section ya Funguka Roho, ile section moto moto. Mimi ni wenyu Auntie E, na leo niko na swali nitakusomea Uncle Sasino.
Na mi ni Sasino. Yes.
Niko na demi yangu anataka tufanye mechi na mimi sijajipanga, so I want help from Shujaaz Kenya. Huu ni mtu focused.
Yes, huyu ni mtu very focused na tunakushukuru sana kukuwa mtu focused na uko na goal zako that unajua what you want and what you don't want. It is important that ukuwe very clear. The second thing sasa kutoka hapo ni watu wajue msimamo yako.
Yeah.
Wacha ya watu wajue that wewe haufanyagi mechi ama hauko ready kufanya mechi so that they can be able ku simama kando saa zile wanajaribu kufanya zile vitu zenye wanataka. Yeah.
That's true. Naona umemsaidia sana huyo Charlie na I hope ata Atahidi hiyo advice umempatia, si ndio?
Haya.
Soma hiyo swali ingine.
So tunaenda tunasema kuna swali lingine hapa, tunasema ni lazima wasee watumie protection kila time.
Hata kabla umalize hiyo swali, jibu ni ndio. Ni lazima utumie protection kila time, kwa sababu cheki, una safeguard future yako na unataka ungoje until ile time uko ready kupata watoi, maybe ukiget mume ama mke, umeoa ama umeolewa, hiyo ndio time unaweza sema sawa. Lakini for now tumia protection kama unataka kujikinga na kama unataka kusecure future yako. It is for your own benefit.
Alright. So sisi kama kawaida tuna receive messages na tuna receive kutoka this number 20308. Ukitumia hiyo message ambayo ni very free, tutaweza kuipata na tutaweza kujibu swali yako.
Yes, asanteni. I hope tumewasaidia. Tupatane next week.
Alright, bye.
Wagwan wagwan mashujaa, hiyo imekuwa Funguka Roho pale.
Shukran sana Auntie E na Uncle Sasino kwa advice yenu.
Kama kawa pia ukidai kufunguka roho usiwahi paniki. Tutumie SMS kwa 20308 ama unaweza sema na mi pale WhatsApp. Namba kama kawaida ni 0758 919 709.
Kumbuka hashtag ni tuko on, lakini sahii tuingie area ya Siaya tusikize shujaa fulani akitupigia riba yake.
Very well mwalimu.
Mimi naitwa Ephraim Otieno Rateng. Sisi tuko Umina, Siaya County. Mimi ni leader wa youth ama student leader. Kwetu tuko 7 siblings. Mimi ni watano. Wawili waliaga dunia kama bado ni wadogo, kama nini, hawajaenda hata shuleni. Maisha ya primary school naye haikukuwa sawa kwangu. Kwa sababu hata vile nilikuwa hapo primary school, hakuna kile ambacho nilijua. Hata nikiwa kwa darasa watu wananicheka tu, wanasema ya kwamba hakuna mahali ambapo nitafika. Lakini nikaamua ya kwamba ingawa wananitusi, but I will just start. I will just do my best. Vile niliingia form 1 nikakutana na most of my friends, nikakutana na friends wangu wengi, lakini hawakukuwa wananisaidia. Kitu chenye tulikuwa tunafanya nao ni kwenda tu kwa matanga usiku, tunacheza, hakuna kusoma. Mwalimu akijaribu kutuambia ya kwamba tusifanye hizo vitu, tunapanga kumpiga. But at that time nilikuwa naona ya kwamba hiyo rafiki naye haingenipeleka mahali, lakini unajua wakati huo sikukuwa na marafiki, so nilijaribu tu nikuwe nao ili nikuwe na at least nikuwe na rafiki ambaye anaweza nisaidia. Lakini kwa hakika hawakukuwa wananisaidia, walikuwa wananicheka, na hao watu pia walikuwa wana perform tu vizuri hata kwa darasa, but ukiniona mimi naweza kuwa hata namba 17 huko. Sasa nikaamua ni stop kuongea nao na nirudi peke yangu na nianze kufanya kazi ili nipate kitu kwa maisha. Cause baba before akufe aliniambia kwamba ukikuja shuleni kitu cha kwanza ya kufanya ni kusoma, kwa sababu kwa hii dunia usiposoma hakuna kile ambacho unaweza pata. So nikaamua nibadilishe na nifanye kile ambacho kinatakikana. Nikimaliza shule natamani nikuwe an electrical engineering. Yeah, that is my dream. Na ninatamani hata nikuwe na bibi ambaye amesoma. Pia tena ninatamani nikiwa mkubwa nikuwe mchungaji, nifundishe wanakondoo na niwaambie kila ambacho kinatakikana kwa maisha ili maisha yao yaende sawa.
Big up sana man like youth kwa kushare story yako na sisi.
Na hii dhako ya peer pressure inazoza kila mahali na mashujaa ni vizuri wajijue.
Ndo hiyo sasa, usijikaze kufitin. Wewe zoza vile uko, we shujaa.
Kama wahenga fulani Jamaica husema, original people do original things.
Ati nini?
Original people do original things.
Alo, kumbuka kama uko na riba yako pia wewe original, unaweza tuchapia pale kwa SMS, namba ni 20308, hashtag tuko on.
Welcome to Bonge, lakini saa hii mic iko kwa streets.
Nikipata pressure ya mtu older than me mwenye anafaa na kuwe na respect, obvious hapo utakuwa tu na respect. So tuseme anakwambia ka kitu ka twende hivi bukla, twende tulewe. Una umchorei straight. Unampea nini zenye haziko. Unamwambia leo tulikuwa tutoke hivi na Mamorio. Leo nilikuwa na class, unaanza hata kupiga masimu haziko, unacheki. So mchorei direct. Unaicheza chini ya maji like asiget, una get.
So mi mtu mkubwa kuniliko akikuja kuniambia nifanye kitu like staki, personally I have to have my standards. Hata kama mi ni mdogo, niko na place yangu penye na stand. So ndakataa ama first ndaenda kumapproach personally, kind way, nimwambie I'm not into it, like siko hapo, I'm not ready to do that. Na kwa sababu yeye ni mtu mkubwa, obvious ataelewa I'm a kid and yeye ni mkubwa.
Naweza tuma shout out pale kwa mori wangu Kalonje hapo mtaa, Ufaru ndo mtaa by the way. Shout out man, Mboginare, shout out.
So first of all, nasalimia familia yangu, nawapenda sana, and to all the youths out there, you have to have your standards. Jua penye unasimama, usifuate watu kwa upepo.
Woza woza mashujaa, hiyo imekuwa mic kwenye streets. Mwalimu pia we pita na mmoja.
Leo na big up Wambo kutoka Gedho.
Wambo kutoka Gedho goteka sana, na hapo ndo tunakafungia leo majamaa.
Kwa kila msee mwenye amekuwa tuned in kwa mtaa, nyinyi wa true manze.
Alafu in case umehata hii episode usiwahi paniki, tupate pale mtandao tukupeleke na Rieng.
Unaweza tupata Facebook @ShujaazKenya na Instagram @ShujaazKE. Kumbuka hashtag ni tuko on.
Wale wa WhatsApp bado mnaweza sema na mi on 0758 919 709 ama unaweza skani QR code hapa.
Those students of SMS, namba ni 20308. Kumbuka hashtag ni tuko on na SMS ni free.
Rada swafi, till next week majamaa, nimekuwa teacher wenyu on duty, utaniita Sanchez Male.
Na nimekuwa ticha wenu wa mavibe Selina Ote.
Na tunasemanga ukue home ama daro, tuko on.
Shujaaz tuko on.